Haleluya, mtu wa Mungu. Na kujia kwa namna hii ambayo tunaona mbele ni kama hakuna uhakika mwingi sana. Mbele ni kama kuna giza nene ambalo linaonekana kabisa kuwakumba watu wengi sana duniani kote. Na kuja kwa namna hii kwamba hii ambayo tunaona chanjo hii kuja kuingia Tanzania, chanjo kuingia Tanzania kwa namna inavyoonekana, kwa mimi naona kabisa aliyeko nyuma kabisa ya chanjo hii ni shetani kabisa, asilimia 100%. Kwa nini? Nikujuze tu kabisa, kukwambia, kukupa taarifa kwamba kama kweli chanjo ina uwezo wa kumwokoa mtu, kama chanjo kweli ina uwezo wa kukufanya usipigwe na korona, kwa nini ukichanjwa inatakiwa uendelee kuvaa barakoa? Lakini pia kwa nini ukichanjwa, yani ni maswali ambayo inatakiwa ujiulize kabisa kwamba kwa nini nikichanjwa barakoa naendelea kuvaa, lakini pia nikichanjwa sina uhuru wa kuishi vyovyote, yani kuchangamana popote. Kwa nini? Ni akili tu ya kawaida ambayo inatakiwa ujiulize kwamba kwa nini nikichanjwa nina uwezo wa kuambukizwa upo, ama wa kuambukizwa pia upo. Kwa nini iwe hivyo? Ni vitu tu vya kujiuliza kabisa kabisa, kujua tu kabisa kwamba kama kwa kuchanjwa chanjo haina uwezo wa kukuzuia, yani kukuzuia usipigwe na ugonjwa. Pia kwa nini ukichanjwa barakoa kuvaa unavaa kama kawaida? Kwa mimi kabisa, kwa uhakika nilionao kwa huyu Mungu niliyembeba ni kwamba yani iwe chanjo ina madhara ama haina madhara, yani hata pia ingekuwa ukichanjwa hauvai barakoa ama ugonjwa haukupigi, kwa kweli chanjo nisingechanjwa. Lakini pia ni maswali tu ya kawaida kabisa kujiuliza kwamba kilicho nyuma ya chanjo ni nini? Mbona mtu akichanjwa hana utofauti na mtu ambaye hajachanjwa? Kama barakoa anavaa, kama kujikinga kama watu wengine anajikinga. Sasa chanjo ina maana gani? Ujue nyuma kuna kitu kilichojificha kwenye hiyo chanjo. Kwa nini iwe hivyo? Namaliza tu kwa kukuambia kwamba hebu ni maswali tu ya kawaida ya kujiuliza. Angalia nini kilicho nyuma ya chanjo hii iliyokuja. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Mungu akusaidie sana. Mbele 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 inaonekana ni giza sana, giza nene sana. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Ni ufikirie tu, uangalie, ujue tu kabisa yupo Mungu awezaye kuokoa. Ni Mungu ambaye Shadrach, Meshach na Abednego walisema aweza kutuokoa, na hata asipotuokoa hawakutii amri ya mfalme. Mungu akusaidie sana. Amen.
Tunayostahili.